Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company, leo hii tena tunaletea somo zuri na pendwa kutoka Safiri Salama na Merikebu. Tuko na mtaalamu wetu, mwalimu wetu Captain. Tunaomba leo ametuandalia kitu kizuri sana kinachohusiana na MARITIME STRATEGY DRAFTING PROCESS. Ni kitu gani basi, ni nini ama faida yake? Basi ndugu mtazamaji wetu, tunaomba karibu uangalie kipindi mwanzo hadi mwisho. Karibu mtazamaji.
Habari za mchana, wapendwa wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Kwa majina yangu naitwa Captain Konsi Mgawe, ambaye tumekuwa tukiwa pamoja katika somo letu hili ambalo origin yake ilianzia kwenye Maritime Domain Awareness, ambapo tulisema Maritime Domain Awareness itazaa strategy na strategy itazaa National Maritime Transport Policy. Tulidiscuss kipindi kilichopita kuhusiana na Maritime Domain Awareness kwa kirefu sana. Tukasema kipindi kinachofuata itakuwa ni issue ya strategy. Lakini baada ya strategy tutagusia hints kuhusiana na National Maritime Transport Policy, kwamba ili tuwe na policy, what is the way forward, tunafanyaje? Na katika Maritime Domain Awareness tulikwenda mpaka tukafikia kwenye way forward. Sasa kipindi cha leo tumesema maritime strategy drafting process, namna ya kudraft ile maritime strategy. Na strategy kwa Kiswahili ni mkakati au mpango. Ni mkakati au ni mpango. Ina kama vipengele 9 hivi ambavyo tutaviona kadri muda utakavyoturuhusu. Hiki cha kwanza tulikuta tumepreempt kwenye darasa la mwanzo tulipokuwa tunazungumzia maritime domain awareness, tulipofika kwenye strategy tukasema huwezi kuwa na strategy mpaka ufanye hizi assessment tatu: self assessment of the nation, maritime domain assessment na threat or challenge assessment. Lakini ili uwe na strategy, strategy huwa inaangalia vitu vitatu kwa vinne. Kwanza inaangalia MDA vision. MDA vision. Vision ya MDA inasema nini? Halafu inaangalia opportunities zilizopo katika maritime domain. Opportunities zilizopo katika maritime domain. Tuna opportunities zipi na jinsi gani tunaweza tukazitumia hizo opportunities. Lakini inaangalia pia threats zilizopo. Ukiwa na opportunity lazima utakuwa na threats, and of course lastly inaangalia challenges. Japokuwa threats and challenges unaweza ukazi include pamoja, lakini hivyo ni vitu ambavyo hizi ni changamoto, hizo ni. Kwa hiyo ukisha kuwa na hivi sasa ndio vitakupelekea vipengele hivyo tulivyovitaja. Ndio maana humo ndani ya hivyo vipengele hivi vitu vimo. Kwa hiyo naangalia MDA vision, vision yenu inasemaje ya maritime domain awareness. Na maritime domain awareness inataka uwe na MDA policy na plan of action. Uwe na MDA policy kwa ajili ya kuestablish na uwe na plan of action. Kwa sababu tumesema MDA is a living document na inabadilika kutokana na mazingira yanavyobadilika. Kwa sasa leo katika somo letu la strategy tumesema inaanza na assessment. Assessment maana yake kuna self assessment of the nation. Lazima kama taifa tujitathmini, tuna capability ipi, tuna capacity ipi, tuna resources zipi. Unaona ndio inaingia hivyo sasa. Ukisema opportunity maana yake hapo unaweza kugusa resources, activities zote zinaingia hapo. Lakini tutafanya maritime domain assessment. Hasa katika maritime domain uiangalie katika ukubwa wake. Ina ukubwa gani, ina eneo gani, kuna vitu gani viko katika ile eneo. Hapa umeangalia capability yako, umeangalia capacity yako, umeangalia sheria zako kwenye hiyo self assessment. Legal zimekaje sheria zako, kama kuna gap, kama kuna nini, vyote unakuwa umeviangalia katika sehemu. Na hii of course tutakuja hapa, kuna some questions za guiding questions tutakuja kuziona, ziko nyingi kidogo, kila moja ina guiding questions karibia 10, 11 hivi. Kila moja kati ya hizi. Mwisho tukimaliza tu, kama muda utaturuhusu tunaweza tukazi nini hiyo, au otherwise tunaweza tukaja tukafanya kipindi kingine kwa ajili ya kuweka at least guiding questions kwamba unapofanya hiyo self assessment maswali gani ujiulize. Kwa hiyo tutafanya hiyo self assessment, tutafanya maritime domain assessment na tutafanya threats and challenges assessment. Tunaangalia tuna threats zipi as a nation katika maritime domain na katika taifa kwa ujumla, threats ni zipi na changamoto ni zipi. Tulizungumza katika changamoto, tulitaja the other time, including hata legislation gap, hizo ni changamoto, including ukubwa wa eneo la bahari ni changamoto, including hata IUU, ule uvuvi ambao ni uvuvi haramu, zote ni katika changamoto. Kwa hiyo hicho ni kipengele namba 1 tunakiangalia.
Lakini kipengele cha pili, identification of stakeholders. If you don't know the stakeholders, kwa sababu katika strategy ina include private na government entities. Strategy include government entities pekee yake, kwa sababu mfano kuna shipping lines. Shipping lines sio government entities. Shipping lines mfano kama hizo Maersk, PIL, nini, hizo ni private entities, lakini ndio wadau wakubwa. Without them we cannot have the port running. Tuna bandari inafanya kazi kwa sababu wale wanaleta meli zao pale. Kwa hiyo kwenye strategy tunaona namna gani tuwahudumia watu, mchango wao ukoje, changamoto zipi wanakutana nazo, how do we go about to address the challenges. Hii ni mambo. Kwa hiyo identification of stakeholders katika sekta ya bahari. Na stakeholders katika sekta ya bahari, not necessarily the shipping lines, but we have some other stakeholders ambao hata sio shipping lines. For example, mfano reli na barabara ni stakeholders wa bahari, kwa sababu without them sisi tunasafirisha say shaba kutoka Ndola, Zambia. Ile shaba inafikaje kutoka huko Ndola mpaka inaingia? Inakuja ama kwa reli au kwa barabara mpaka inaingia katika bandari yetu. Kwa hiyo wale nao ni stakeholders, kwa sababu kama tunataka kusafirisha hiyo shaba na wao wakawa wana strike, kukawa kuna mgomo wa watu wa reli, kukawa kuna mgomo wa watu wa barabara, hiyo shaba itafika bandarini? It cannot. Kwa hiyo kuna a lot of stakeholders, stakeholders including even bankers. Haya ma letter of credit yanapitia bank. Mtu unajua mizigo ya kimeli hii hawaendi na keshi mkononi hivi, ni bank transfers tu, haya ni mambo. Kwa hiyo insurance companies wote ni stakeholders hao. Regulatory authorities kama TASAC, ZMA, zote hizo ni stakeholders. Agencies zote ni stakeholders. Clearing and forwarding kama wote. Kwa hiyo you have to identify hawa watu wa marine reserve ni stakeholders. Mambo ya fishing hayo yote ni stakeholders. Kwa hiyo there is a countless number of stakeholders. You need to identify them, but not only identifying them, kuwatambua, lakini pili kufahamu contribution yao to the sector na ile connectivity, how are they connected to the maritime sector? Umtambue na ujue connectivity yake kwamba huyu mtu ameunganika vipi katika. Kwa hiyo identification ya stakeholders ni muhimu sana. Alafu then kuna drafting of ends. Tukisema ends maana yake ni aims or objectives. What is the objective of the strategy? Lengo ya kuwa na hiyo strategy ni nini? Kwa hiyo lazima tuzitaje, na hizo huwezi kuzitaja, zinatokana na haya hapa. MDA vision yako inasema nini? Opportunities ni zipi? Threats and challenges ndio objective utaset kutokana na hivyo. Unaweza kukuta strategy ya Tanzania ikawa tofauti na United States of America kwa sababu tuna vision tofauti and probably we have different opportunities, probably we have different threats and of course challenges, kwa sababu challenges zingine zinatokana na capability na capacity ulionayo, technology ulionayo, kwa sababu kama mfano labda wewe bado uko huna system ya kudecode au ya kudisarm drones. Kwa hiyo itakuwa kwako bado ni challenge, lakini kama mtu mwingine ana mashine ya kuweza kudetect drones, kuzidisarm, kuzifanyia chochote anachotaka, sasa yule ile itakuwa sio challenge kwake tena, maanake atakuwa tayari amesha ya address ile. Kwa hiyo ndio maana nasema unaweza kuwa na strategy, lakini strategy yako na nchi nyingine haziwezi kufanana kwa sababu you have different opportunities, you have different vision, you have different challenges, you have different threats. Kwa hiyo unapo draft hizo ends au objectives au aims ya hiyo strategy, vitazaliwa kutokana na vitu hivi hapa, vitazaliwa kutokana na vitu hivi, na vitu hivi vinakuja vinazaa hizi pillars hapa, hizi pillars katika ile strategy, kwamba ile strategy yenyewe inategemea nini, kwa nini imewekwa? Imewekwa kuhakikisha haya hapa yanafanyika katika njia ya usahihi, inafanyika katika namna ambayo italeta matunda mazuri katika nchi. Na haya sasa ukiangalia jinsi yalivyo, ndio uchumi wenyewe, ndio utawala wenyewe, ndio siasa, ndio everything. Kwa hiyo kwenye kudraft hizo ends zitategemea au objectives au aims, tuseme kwa Kiswahili madhumuni, kudraft yale madhumuni ya hiyo strategy itategemea hivi vitu vinne hapa kwenye MDA vision, itategemea opportunities zilizopo, kuna opportunity gani katika bahari yetu, kuna threats zipi na kuna challenges zipi, ili kuweza. Kwa hiyo sasa itawekwa ile objective kuweza kutokana hivi ili kusupport hivi vifanyike efficiently. Naona? Na sasa ukija katika planning ways, ways ni ile mechanism ya kuaccomplish hizo objectives. Lazima uziweke kwenye hiyo strategy yako. Umeshataja nitakuwa na objective 1, 2, 3, 4 and how are you achieving them? Lazima uelezee. Kwenye objective yangu nitalinda mfano resources.
Sasa lazima utueleze how talinda, taweka coast guard, talinda, taweka labda beach management unit. Lakini sasa katika hii strategy huwa ni classified document. Policy sio classified document, lakini strategy inaweza kuwa classified to a certain extent, lakini kuna taasisi fulani zitakuwa nazo, mfano zile government security organs watakuwa wana share hii kitu, kwa sababu sasa hii kwenye hii strategy utaeleza kwamba mimi nitalinda labda maritime domain yangu nitailinda hivi, lakini kuna zile government organs sasa, government security organs, kila moja ina responsibility zake katika zile. No, in fact hii strategy sio classified, ila zile individual plans ndio classified. Hii strategy ni general plan, ina maana ni ya serikali inakuwa nayo, sio classified. Ina maana hata mtu mwingine anaweza akaigoogle na akaipata. Lakini sasa zile individual, maana hii itaeleza tu tutalinda bahari yetu. How do we protect it? Labda tutaweka coast guard kulinda bahari yetu, lakini mbinu gani zinatumika kwenye strategy hazielezwi. Sasa wale wanaohusika, mfano kama coast guard anahusika, kile kipengele kama tutalinda bahari yetu, sasa yeye ndio ile plani yake kama coast guard inakuwa ni classified. Sasa mle ataeleza atalindaje, nitaweka askari watano, nitaweka askari 100, nitafanyaje, ile classified. Lakini strategy kama ilivyo yenyewe, kama ilivyo policy, sio classified. Na ndio maana ukitaka hata ya Marekani ukiigoogle unaipata, ukitaka ya UK, ukitaka strategy yao unaipata, kwa sababu sio classified. Ila sasa zile hawa tumesema hapa identification of stakeholders, wale stakeholders mfano kama ni Navy, strategy yao ni classified, it's only for Navy na hizo security organs zingine au kamati ya ulinzi na usalama. Kama ukisema Coast Guard watakuwa na strategy yao ya namna ya kulinda, ile ni classified, kwa sababu ukishajionyesha unalindaje, maana yule adui atajua mbinu zako. Lakini kwenye strategy inatajwa generally, tutalinda marine resources zetu kwa kuestablish Coast Guard, general statement. Kwa hiyo mtu ajua okay, tutaweka Coast Guard, au ikataja tu general kwamba tutalinda marine resources zetu bila kutaja italindaje. Kwa hiyo sio classified. Sasa yule anayetakiwa kulinda anapopewa ile jukumu la kulinda zile resources, plani yake aliyonayo inakuwa classified. Ile huwezi ukaitia kwenye mtandao, kwa sababu ukiitia kwenye mtandao umeshawaeleza maadui zako kwamba bana, mimi ukuta wangu hapo una crack, mimi bana mlango wangu siweki kufuli. Kwa hiyo mtu maana yake unamruhusu aje aibe resources zako. Kwa hiyo hii nayo wahusika wafahamu kabisa strategy sio classified document, inaweza kawekwa hata kwenye mtandao, ila individual plans sasa za wale stakeholders on how to protect the marine resources, how to protect our coastlines, how to protect our ports and what not, hizo ni classified, kwa sababu TPA mwenyewe ndio anajua analindaje bandari yake ili stowaways wasiingie, ili watu wabaya wasiingie. Sasa ile huwezi kuweka kwenye mtandao, lakini strategy ya nchi inakaa kwenye mtandao. Tunajicommit sisi tutalinda mali zetu. Kwa hiyo hata mtu akitaka kuinvest anaona kuna commitment, na ndio maana the same statement huwa zinaingia kwenye National Transport Policy, ile tunaita National Maritime Transport Policy. Kuna zile tunaita policy statement zinakuwa zinatajwa mle kwamba serikali inajicommit tutalinda kadha kadha kadha, lakini inatokana na hii strategy. Kwa hiyo baada ya kuidentify stakeholders tukafanya tuna draft hizo aims. Aims maana yake ni hizo objectives au aims, lakini kinachofuata maana yake ni planning ways. Kwa plan ways maana yake ni ile mechanism ya ku accomplish hizo objectives. Umeshasema una objective fulani, nitakuwa na malengo fulani fulani, unayatekelezaje? Ndio hizi ways sasa. Pale ndio utafafanua kwamba bana, hii tutatekeleza kwa kufanya hiki, tutatekeleza kwa kuweka hivi, tutatekeleza kwa kutrain watu kama training ndio ni requirement, tutatekeleza kwa kuweka mitaji kama mitaji ni requirement, tutatekeleza kwa kufanya nini, una identify pale. And application of means for implementation. Tukisema means ni resources katika lugha iliyotumika kwa strategy. Kwa hiyo uta assess hizo resources na resource constraints, rasilimali ulizo nazo na constraint ni ile kama limitation, hizo resource limitation ya hizo resources, limitation ni ukomo, yes, ukomo. Kwa hiyo ni hizo rasilimali na ukomo wake, rasilimali na ukomo wa hizo rasilimali lazima pia uwe identified kwamba tuna resource gani, labda tuna samaki kama ni resource, kwa sababu ndio wako baharini kwenye maritime domain samaki. Sasa kama ni samaki, lakini tuna madini au tuna kitu gani, whatever the resources we have. Lakini katika resource hizi tunazozitumia hapa, hizi resources tunazozitaja hapa, maana yake ni zile Resources zitakazotumika katika kutekeleza hii plan, maana yake ni material resources. Ina maana hizi sasa sio natural resources tunazozungumzia hapa, ni zile material, mfano kama boti ni resource kwa ajili ya kuwekeza watu waweze kwenda sehemu, au kama ni financial, kama inataka capital fund ni resource, kama technology ni resource, kama ni mafuta fuel ni resource. Ni resource kuacha zile natural resources, resource zile ambazo zitakuwezesha wewe kutekeleza hicho unachotaka kufanya, zitakuwezesha kutekeleza objectives unazotaka kuzifanya. Kama ni usafiri ni resource. Je, do you have the boats? Kama ni fuel, do you have fuel? Kama ni wataalamu unao? Kwa hiyo human na financial resources pamoja na resource constraints, maana yake sasa ile limitation ya hizo resources, kwa sababu resources are always scarce. Ndio management inatufundisha hivyo, hazijawahi kutosheleza resources. Ndio maana every time hata kusikia budget za serikali kutokana na ufinyu wa budget, kutoka hata siku moja sijawahi kusikia budget imetosheleza. Always kuna hizo gaps, budget gaps, ndio hizo constraints katika resources. Sasa resources are infinitely many when you are talking about, ukiwa unazungumzia kuhusiana na bahari, resources zitakuwa nyingi. Utahitaji surface probably, utahitaji labda kama ni boats za kuendea hayo unataka kufanya. Utahitaji mafuta ambayo yanataka pesa, boti zinataka pesa. Utahitaji wataalamu, probably ukataka helicopter, lakini helicopter inataka wataalamu, inataka mafuta, inataka probably mkataka structure, labda kuna vitu vya kujenga structural, probably vyote vinataka financial resources. Kwa hiyo resources it can either be human or financial. Unaona? Kwa hiyo hizo zote na uone constraint yake kama ule ukomo au upungufu wa hizo resources. Lazima katika strategy iwe identified kwamba katika kutekeleza hili tunahitaji resource 1 2 3 4 5 ili kuhakikisha haya yote yanakwenda sawa, na kama kuna limitation basi itaonyeshwa. Lakini pia kuna risk assessment and re-evaluation. You cannot have a static strategy or a stagnant strategy. Strategy is like MDA, ni dynamic, inabadilika kutokana na wakati. Kwa hiyo lazima ufanye risk assessment na re-evaluation. Kila time unaifanyia evaluation. Na unafanya hiyo kwa sababu gani? Una examine hiyo strategy ulionayo for suitability. Always suitability is very important. Ile kitu kufaa, kuona kinafaa kwa kiasi gani, ndio maana ya suitability. Unajua kama ninavyosema siku zote, it's like in professionalism hakuna equivalence. Kwenye kada zingine kuna equivalence. Ndio unakuta mtu anasema advanced diploma equivalent to a degree, sijui postgraduate equivalent to masters, ili equivalent to that. Kwenye professionalism, a square peg for a square hole, a round peg for a round hole. Ni kama vile ukisema meli hii inatakiwa I command mtu mwenye class 1, it has to be. Hakuna au equivalent na nini, no way. Unaona? Kwa hiyo na hapa sasa tunaposema ile strategy unaiangalia for suitability. Is the strategy suitable kwa ile intended mission, kile mlichokikusudia ya kumeet haya, iko suitable? Mnaiangalia na zile risk zake kwamba je, katika kuitekeleza hii, what are the probable risks wakati tukitekeleza hiyo strategy. Maana strategy ni mpango mkakati. Huu mpango kwa hii plan ya haya yaliyotajwa humu ndani, tunapoendelea kuitekeleza kuna riski zozote? Kama mna riski mnazi identify. Je, is it suitable? Inafaa kwa hiki tunachokusudia katika maritime domain yetu ya Tanzania? Kama inafaa mnaendelea, haifai au inafaa lakini kuna changamoto mnazi identify. Lakini mnaangalia sustainability ya hiyo strategy. You cannot have a strategy umetengeneza leo na leo hii ime expire. It has to be sustainable, iwe endelevu, kwamba sasa umetengeneza plan leo na leo hii imeisha expire, haifai. It has to be sustainable. Na kuwa sustainable ndio maana inabidi ifanyiwe re-evaluation ili iendelee kumeet wakati wa sasa na ujao. Kwa hiyo unapofanya hii risk assessment and evaluation, maana yake unaangalia vitu vitatu: unaangalia suitability, unaangalia sustainability, unaangalia feasibility. Is it operational? Is it feasible? Inafanyika? Maana yake usije ukataja kitu ambacho practically haifanyiki, inakuwa useless. It has to be practically feasible, iweze kufanyika. Inafanyika hiyo strategy, hiyo plan inatekelezeka. Kama itekelezeki hiyo, maana yake mkae kufanya reassessment ili iweze kuwa inatekelezeka. Lakini pia mnaangalia acceptability, inakubalika. Huwezi kuwa na kitu hakikubaliki na nchi nzima.
Sasa tutatekeleza nani? It has to be acceptable. Kwa hiyo unapofanya risk assessment and evaluation unaangalia suitability, sustainability, feasibility and acceptability. Lazima hiyo suitable ifit ile purpose, intended purpose. To be suitable it means to fit for intended purpose, kufaa ile dhumuni ulilokusudia. Lakini kuwa sustainable it means iweze kumeet mazingira yote wakati wa sasa na wakati ujao. Lakini kuwa feasible manake ni practically, yani inaweza kutekelezeka, na kuwa acceptable manake iweze kukubalika katika hiyo jamii ambayo ipo. Halafu tuna implementation action plan. Hii implementation ya hiyo strategy lazima tuiandalie action plan yake, kwamba ili tuweze kuimplement hii we need to have an action plan. Kwa hiyo tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya, ndio plan hii, ndio unakuja kwenye implementation. Kwa hiyo haya mawili yanafuatana. Hii ni implementation action plan. Ina maana muandae action plan kwa ajili ya hii, muandae action plan kwa ajili ya implementation. Na sasa ukisha kwenye implementation, sasa na hii strategy, it is a general document ambayo sasa ndio maana inabidi tu identify wale stakeholders, kwa sababu kila stakeholder ana sehemu yake. TPA ana sehemu yake kwa sababu yeye ndo ana plan ya ISPS security, kuangalia hizo facilities zilizoko chini yake kama Kilwa, Dar es Salaam, SPM, Tanga, Mtwara, Zanzibar. Hizo ni ISPS facilities ambazo ziko chini ya plan ya TPA. Lakini sasa kila poti, kila bandari kati ya hizo facility itakuwa na ISPS plan ya kwake ambayo yule port facility security officer atakuwa anatekeleza. Sasa kwa sababu ni general document strategy, kwa hiyo TPA atanyofoa vipande vyake vya kulinda ports. Serikali kwenye strategy itasema tutalinda bandari zetu, tutalinda pwani zetu, tutalinda mialo, tutalinda nini. Sasa TPA ndio alipewa jukumu la ports, TPA ndio alipewa jukumu la hizo beaches ambazo ni mialo. Sasa TPA atakuwa na plani yake ya kwake ambaye ISPS plan ya kulinda hizo. Lakini kuna Navy nao wana jukumu lao la kiulinzi katika maji yetu. Kuna Marine Police nao wana jukumu lao. Kwa hiyo wale nao watakuwa na individual plans zao. Tofauti na ile ISPS. Watakuwa na wenyewe nao wana individual plans. Wanalindaje? Marine Police atakuwa nayo, Navy atakuwa nayo kwake, Marine Police atakuwa nayo kwake, MRCC watakuwa nayo. Kwa hiyo ila hii strategy iko general statement. Tutalinda. Lakini how do we protect? Sasa kuna hizi our identified stakeholders, kila mmoja sasa atakuwa na ya kwake. Sasa hizi za hawa individual hawa stakeholders zile ni classified, kwa sababu TPA hawezi akaiweka kwenye mtandao ISPS plan yake kusema mimi bandari yangu nailinda hivi nailinda. Sasa adui si atakuwa kashajua kila kitu, stowaways watajua, ah, kumbe wewe unalinda hapa, si wataingilia kwingine. Kwa hiyo ile inakuwa classified, lakini hii general, hii strategy general sio classified, wala mtu asije akasema oh, kwa sababu imetaja ni security basi hiyo ni mali ya serikali haitaki kuona na mtu. Hapana, inatakiwa iwe kwenye mtandao kabisa, na inavutia investors wakishaona, ah, kumbe hawa watu wamecommit, wamejicommit as a government imejicommit kwamba italinda stakeholders, italinda mali zake. Kwa hiyo mtu anajua hata nikiinvest, mbali ya ulinzi wangu utakaoweka, lakini kupo ulinzi wa serikali. Kwa hiyo ile commitment lazima ionekane, na the same commitment inaingia kwenye National Maritime Transport Policy mle kwenye zile tunaita policy statements, kwa sababu ile ina items nyingi, lakini kila item ina policy statement yake ya kama serikali kujicommit. Inataja labda tutalinda hivi na hivi, tutafanya hiki na hiki, tutasupport, tutafanya nini, tutaweka mazingira wezeshi, vinatajwa katika ile statement, policy statements. Kwa hiyo sasa kwenye hii implementation, serikali kama serikali implementation yake ni kuiweka hii strategy tayari na kuwapa wale stakeholders. Ndio maana inatakiwa wa identify, wakisha kuwa identified inawapa na kuwatask kila mmoja. Serikali inamtask TPA, wewe una jukumu la kulinda poti mpaka kwenye port limits. Marine Police unaenda mpaka si kwenye labda kwenye nini tunaita territorial waters. Navy utachukua hapo mpaka high seas. Ni sasa kila mmoja anaanza kutengeneza plani yake kutokana na majukumu yake ya kikazi. Anayehusika na bandari atafanya bandari na mwingine kama inavyo. Kwa hiyo ikija kwenye implement, na ndio hii sasa hivi vinachambuliwa kwenye action plan hapa. Implementation action plan, kwamba ile action, ule namna ya utekelezaji, utaratibu wa namna ya kutekeleza hiyo strategy.
Unafanyika fanyikaje? Kwa hiyo sasa pale unawekwa kwamba bana, hii to implement hii we have to do 1 2 3 4. TPA atafanya kile, nani atafanya kile, nani. Halafu generally tunajikuta lile eneo lote tumeshalimaliza. Tunajikuta kama Deep Sea Fishing Authority atatumia labda Sea Vision, ataweka equipment, atakuwa na ndege, atakuwa na nini kuhakikisha ana, lakini ataripoti kwa nani? In case of anything ataripoti kwa Navy na Marine Police au kwa Coast Guard kama ipo hivyo. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Sasa vile vinabakia internal. General watatangaziwa kwamba fulani utafanya hiki fulani, lakini sasa internally ndio kila mmoja atakuwa na individual plan ambayo ile ni classified. Ila strategy yenyewe sio classified. Individual za taasisi kwa taasisi zile ni classified. Kwa sababu taasisi kama Navy hawezi akasema yeye atalinda kwa kutumia bunduki aina fulani au atalinda kwa kutumia mzinga wa aina fulani au nitatoa patrol boat kila masaa 2. Sasa ukishajieleza kila masaa 2 unatoa patrol boat, ina maana between masaa 2 mtu anaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo. And then kama tulivyosema, a strategy like MDA is a living document. Lazima iwe reviewed. Hamwezi mkakaa nayo permanently kwamba sasa mmeshatengeneza strategy leo hamfanyi amendments. Vitu vinabadilika. Miaka ya nyuma kabla hazijagunduliwa submarine hazikuwepo. Kwa hata ulinzi watu walikuwa wakiweka walikuwa ni wa surface tu, wanajua kitu kitakuja wakikiona. Lakini baadaye zikagunduliwa submarine. Leo hii tuna drones. Leo hii tuna UAV, zile ndege ambazo zinarushwa bila rubani. Zamani hazikuwepo, ndio kama hizo. Sasa zipo. Kwa hiyo huwezi kuniambia strategy yako wewe ibakie ile ya mwaka 60 before invention ya hivi vitu. Kwa hiyo na wewe strategy yako vinapogunduliwa vitu, hatukuwa na cyber crime haya. Sasa hivi yapo, cyber crime is amongst the threats katika maritime sector. Kwa hiyo sasa kwa sababu ma cyber crime nayo yapo, lazima kwa strategy yako ionyeshe kwamba utahakikisha unapambana na uharibifu unaotokana na cyber crime. Lakini how ile sasa individual unaangalia nani anahusika na hiyo, kama ni taasisi gani na kama ni TCRA au ni nani anahusika na kuweza kucontrol hizo cyber crime, yule ndio unamtask sasa. Yeye ndio anatengeneza mkakati, plan of action ya namna gani ya kukabiliana na hiyo wizi au uhalifu wa kimtandao, cyber crime, uhalifu wa kimtandao. Anapewa hiyo task. Kwa hiyo hii document ni living document. Haiwezi ikaachwa ikiwa inaning'inia ning'inia. Lazima iwe every now and then inakuwa reviewed kutokana na threats ambazo zipo. Kwa hiyo wakati tukisema pale kwenye kudraft ends ambayo aims au objectives, tulisema zile objectives au aims zinaendana na hizi pillars. Hizi ni pillars. Hii ni ile sasa ambayo ili uwe na strategy, hivi ndio vinasababisha uwe na strategy. MDA vision, opportunities zipo, threats and challenges. Lakini ukija kwenye hizo objectives, objectives hizo zinatokana na pillars za hii strategy. Strategy kama tulivyosema, MDA ilikuwa na pillars zake. Pillars za MDA ilikuwa ni watu, yani people, cargo, ship, nini, zilikuwa ndio pillars. Na hii strategy pia pillars zake ni hizi. Tunaangalia governance, utawala. Kwa hiyo hapa tunaangalia maana yake zile, tukisema governance maana yake ni namna gani tunaitawala, serikali inatawala ile maritime domain. Nchi nzima pamoja na maritime domain. Utawala ukoje? Hiyo. Tunaangalia economic, masuala ya uchumi. Namna gani maritime domain itaweza, yani ile sekta ya bahari itaweza kutusaidia kiuchumi. Ina maana hapo ukisema kwenye economy utaenda kwenye fishing, oil and gas exploration, what vyote vinavyoambatana na serikali kuweza kuingiza income kupitia bahari vinaingia. Ndio maana zikawa katika pillar. Utakuja kwenye environment. Environmental pia katika is among environmental pillar, is amongst the pillars, kwa sababu mazingira yetu yakiharibiwa, mfano mtu akidestroy, mfano wanafanya blast fishing, IUU, illegal, unreported, unregulated fishing, ile ya kulipua na mabaruti au kufanyaje au kutumia nyavu zisizokuwa authorized au baruti, akadestroy zile coral reefs, Kiswahili wanaita nini, matumbawe, akadestroy matumbawe, samaki hawazaliani kama matumbawe hayapo. Sasa hatuwezi tukaruhusu environmental degradation, kuharibu mazingira, kwa sababu tunapoharibu mazingira samaki wale tutawakosa, na samaki ndio source ya economy. Na ndio maana tunasema katika maritime domain awareness tulisema as a nation lazima tu quantify ile value ya maritime domain yetu. Of course not exactly, lakini at least more or less. Kwamba je, ku quantify maana yake ile kuthaminisha kwamba hivi hawa samaki tulio nao wanaweza wakachangia by how much percent katika pato la taifa. Tuna quantify hapo. Hii oil and gas tumefanya utafiti, tukianza kutap, tukichimba wenyewe gesi na mafuta, inaweza ika contribute by how much kwenye pato la taifa, inaweza ika contribute kiasi gani kuondoa unemployment, kuondoa huo kukosa ajira. Yale yote mnaya quantify.
Ili sasa mkisha quantify mnaona kwa kweli we have all the reason ya kuwa na utaratibu wa kuhakikisha hivi vitu tunaviwekea mfumo mzuri wa kuvitap. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mtu huwezi kumwacha anaharibu mazingira. Au mfano kwenye environment hiyo kuna ile illegal dumping ya toxic materials. Sitaki kutaja nchi gani, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo zilikosa utawala juu juu huko kidogo, sitaki kuitaja. Kuna baadhi ya wale mawarlords walikuwa wanakula pesa za baadhi ya mataifa makubwa kwa sababu yanakosa mahali pa kudump zile toxic materials. Kwa hiyo wale mawarlords anapewa pesa, anaruhusu wale watu wanakuja wanadump toxic materials kutoka nchi zao, wanakuja kudump pale. Sasa ukidump hizo toxic materials kwenye hilo eneo, maana yake ni nini? Hata zile products zako, zile marine products zako, kama ni samaki kama nini, zinakuwa hazifai kwa matumizi ya watu, zinakuwa zimeshakula yale masumu na mtu akila anapata matatizo. Kwa hiyo unakuta kwenye environment lazima tuangalie. Kiwanda kinapeleka labda maji taka baharini, lazima tuangalie yale maji taka yana madhara kiasi gani kwa wale viumbe walioko pale. Aidha tunaweza tukapoteza wale viumbe wakatoweka, au wakaendelea kuishi lakini wakawa na madhara, mutation. Mtu anakula na mwingine naye anapata madhara kutokana na kula kile kitu ambacho kimedhurika na yale makemiko. Kwa hiyo ndio maana ikawekwa katika pillars. Lakini kuna legal. Sasa legal hiyo is too general. Mambo ya kisheria mpaka masuala ya hizi IMO instruments, hizo international conventions zote zinaingia hapa. Kuna hizo local sheria zetu wenyewe na hizo sheria za regional, labda mfano bilaterals, mikataba kati ya nchi na nchi, lakini na hata hizo international. Lazima tuangalie legal framework yetu ikoje, sheria zetu zimekaaje, kuna gaps gani katika sheria zetu, do we have the policies? Kama hatuna policies, what is the snag? What is the problem? Nini inasababisha sisi tukose hizo policies? Kama sheria zetu zina gap, the other time nilizungumza mfano, tunazo sheria, tuna Merchant Shipping Act Tanzania bara, tuna Maritime Transport Act ya 2006 Zanzibar. Zinafanana, lakini kuna sehemu zina differ. Kudiffer huku sasa tunatakiwa, kama tunataka kutengeneza strategy, lazima na hilo swali tujiulize. Je, is there any inadequacy katika legal framework yetu? Kuna inadequacy yoyote? Kuna gaps zozote? Na kama tuna hizo gaps, what are the consequences ya existence ya hizo gaps? Madhara yake ni nini kama hizo gaps zinaendelea? Na nilitaja mfano bara, tumesema meli kuisajili hapa kwetu mwisho 15 years of age, lakini Zanzibar hawana limit. Hata ukija na meli ina miaka 1000 wao wanasajili as long as inaweza kutembea. Sasa kama hivyo ndivyo tutakuwa tunafanyaje kazi sasa? Meli imesajiliwa Zanzibar, inapepea bendera ya Tanzania. Meli ya bendera ya Tanzania utaizuia isiingie Dar es Salaam? Meli ya bendera ya Tanzania utaizuia isiingie Mtwara? Meli ya bendera ya Tanzania utaizuia isiingie Tanga? Haiwezekani. Kwa hiyo sasa unakuta strategy lazima ione yale, kama pana gap hii, basi iangalie what is the solution. Solution ni nini ili gap liondoke, kufanya sasa tuwe tuna standard, kwa sababu nchi moja tuwe na standard moja. Lakini katika kuondoa hilo gap, kama strategy itaona, inaweza ikaona ikasema basi tuwe na Maritime Authority moja, Tanzania Maritime Safety Authority, tuwe na legislation moja, Merchant Shipping Act ya Tanzania yote. Ina maana tukiwa na Maritime Authority moja, ZMA na TASAC wa merge watoe kitu kimoja. Hiyo inaweza ikasema kwamba strategy ikashauri kwamba sasa kutokana na kuwa na legislation tofauti, hii inaleta changamoto kwenye implementation. Chombo kitakiwa kizuiwe huku, huwezi kukizuia kwa sababu sheria ya Zanzibar inakiruhusu, kiko sawa. Kukizuia maana yake ni kuleta kero za muungano. Kwa hiyo strategy itabidi itamke maana ione hayo. Lakini kuna information sharing. Hizo information, how do we share? Ndio maana tukasema identification of stakeholders. Tunapokuwa tumewa identify stakeholders, maana yake tutajua in case of search and rescue. Mfano sasa hivi hapa imetokea search and rescue issue. Ndege imecrash baharini, kunatakiwa kufanya search and rescue. Zile information zinakuwa shared vipi? Nani na nani wanapewa zile information? Imetokea labda insecurity issue, kuna pirates wamevamia meli au anything insecurity, nani anatakiwa aripotiwe hiyo information? Lazima kuwa kuna, lakini kama haipo hiyo, unakuta tatizo limetokea, information inaenda to a wrong person. Huyu anamwambia yule mara, ah, sio mimi, huyu naye sio mimi, huyu naye sio mimi. Lakini huo muda wote sio mimi, sio mimi, sio mimi, muda unaenda. At the end of the day ile tatizo linakuwa kubwa. Kwa hiyo sasa hapa kuna ile information sharing network, ile route ya information sharing lazima iwe identified. Kwa hiyo strategy itataja, inabidi iainishe kwamba bana, information sharing kwa stakeholders hawa wawe hivi. Na ndio maana the other time nilizungumzia importance ya kuwa na IEDI, Integrated Electronic Data Interchange System, kwa related kwa hawa key stakeholders wa maritime domain. Ina maana sasa wanakuwa wote kwa pamoja wanapata taarifa. Ikija taarifa inahusu kitu fulani, wote wanaweza kuishare, wote wanaweza kuipata, wote wanakuwa alert, wote wanaona nini cha kufanya. Kulikoni mtu mmoja akapewa, yule akakaa nayo yeye bila kudisseminate kwa wengine, sasa wale wengine watajuaje? Kwa hiyo inakuwa nao ni very challenging. Lakini pia kuna military issues. Military issues au masuala ya ulinzi. Kila nchi ina utaratibu wake. Tuna Navy, tuna Marine Police, lakini nchi zingine Navy, Marine Police plus Coast Guard. Coast Guard inaundwa na hawa. Ukisema Coast Guard inaundwa na hawa hawa plus hawa Marine Police, Marine Police, lakini plus kama wanaona TRA kwa sababu ya mambo ya ushuru, plus hata wale wanaitwa nini sijui, wale watu wa misitu wanaitwa TFS sijui wale, kwa sababu kuna mikoko. Yaani inaundwa na vile vyombo vyenye resources around mazingira ya bahari, ndio Coast Guard inaundwa na wale. Sheria za kukata mikoko huyu anazijua, zipo. Sheria za ushuru huyu anazijua, contraband, magendo, vitu gani huyu anazijua. Za kuvuruga, za kiusalama huyu anazijua, za kiulinzi huyu anazijua. Kwa hiyo ukikutwa wewe, lakini kuna regulator anakuwemo, kama watu labda kutoka kwenye Maritime Authority ambao wanajua zile sheria za Maritime Authority nao wanakuwemo. Kwa hiyo ukikutwa na tatizo lolote la kuhusiana na haya, wamo wataalamu wa kuinterpret ile sheria na kukwambia wewe kwa kosa hili ulifanya ni 2 years sentence au 50,000 USD penalty au fine. Yapo namna. Kwa hiyo unakuta strategy ambayo itakayoundwa inabidi ijibu haya ambayo tumeyazungumza hapa. Lakini sasa kama nilivyosema mwanzo, hapa kuna a number of questions kama guiding questions. Hapa hapa na hapa katika hizo sehemu tatu kuna kama guiding questions ambazo tutazitaja kidogo hapa, tutaona kama muda utaruhusu kwenye hii moja sawa, kama itaruhusu kwa zote tatu, lakini ni nyingi kidogo, labda inaweza kuruhusu kwenye moja ingie tukamalizia the other time, au kama tuta compress zote katika wakati huu, lakini kwenye kurusha labda tukarusha kwa segment vile itakavyokuwa, lakini tunazo some guiding questions za unapofanya ile self assessment of the nation. What are the guiding questions? Ni maswali gani unapaswa kujiuliza? Na haya maswali sio exhaustive. Haya maswali ni amongst the many. Ni amongst the many questions you should ask yourself unapofanya hiyo self assessment. Assessment of the nation. Utajiuliza swali kama, what national agencies have maritime responsibility? What national agencies have maritime responsibilities? Ni taasisi zipi za kiserikali au za kitaifa zina jukumu la kimaritime? Ina maana kama hapa una TASAC utamtaja TASAC, kama kuna ministry utasema Ministry of Transport, kama kuna TPA utamtaja, kama kuna, yani lazima uzi identify, ndio identification ya stakeholders. Lazima uzi identify. Unaona? Lakini baada ya kuzi identify, je, what are those responsibilities? You have to know the responsibilities. What are those responsibilities? What are those responsibilities? Na, lakini pia lazima tujue where does the mandate of those responsibilities originate? Where does the mandate of those responsibilities originate? Hiyo mandate, huo uwezo au mandate ya hizo responsibility unatokana na nini? Kama ni Merchant Shipping Act au ni sheria fulani unahitaji. Hawa wameruhusiwa kwa mujibu wa sheria 1 2 3. Unaona? Lakini what processes and mechanisms exist for interagency? What processes? Haya ni maswali ambayo mtu anatakiwa ajiulize. What processes and mechanisms exist for interagency cooperation? Exist for interagency Cooperation, for interagency cooperation and coordination on maritime matters, and coordination on maritime matters. Kuna mchakato gani? Kuna mfumo gani? Okay, kwa lugha nyepesi. For interagency cooperation maana yake kati ya taasisi moja na taasisi nyingine, ushirikiano wao na hiyo coordination ya on maritime matters ikoje? Mfano TASAC labda, mfano TASAC na TCAA wanashirikiana kwenye masuala ya search and rescue. Ndege inaweza kaanguka majini. Kwa ndege iko under TCAA, lakini maji yako under TASAC. Kwa hiyo kuna interagency cooperation pale. Lakini is it documented? It has to be documented. Huwezi ukatamka tukasema wanashirikiana hivi ukazungumza tu. No, it has to be documented. Ina maana hata kwenye search and rescue plan wanabidi wawe na ile kitu inaitwa joint SAR plan. Joint Search and Rescue Plan. Maana yake include huyo TASAC au MRCC and TCRA au RCC ile ya anga. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kinachozungumzwa hapo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni maswali ambayo ni ya msingi kabisa. Lakini what hizo processes, tunasema what processes mechanism kama ilivyo hiyo and mechanisms, what process and mechanism exist for them, kwa hizo taasisi, for them to voice concerns, to voice their concerns. Wakiwa na jambo, wana jambo fulani, je, wanaweza wakalisemea kwa nani? Kuna mfumo gani upo kuhusiana na haya masuala ya maritime matters? Kukiwa kuna jambo fulani limetokea, hawa wanasemea kwa nani? Wanasemea wapi? Wanasemea kupitia MRCC? Wanasemea kupitia wapi? It has to be identified. Kwa hiyo utaona haya ni maswali ambayo nilisema ni very important questions kwa sababu ni guiding questions. Zinamguide huyu mtu anataka kuestablish hii ajue. Lakini what international maritime laws, what international maritime laws have been signed? Unaona? Kama ni international conventions, zipi tumesign, zipi tumeratify? Na kama tumeratify hizo, tunauliza hapa ni sheria gani? Lakini tunajiuliza, je, hizo conventions have they been incorporated into our national legislations, into domestic laws? Tumeziratify? Labda tumesign SOLAS, MARPOL nini, je, tumeziratify? Tumeshazi domesticate, tumezitengenezea regulations ili zitumike nchini? Those are the kind of questions mtu anaweza kujiuliza. Can an outsider, outsider na maana foreigner, can an outsider reasonably access the country's maritime laws and regulations? Maritime laws, regulations and the policies. Ndio maana nikawa nasema every now and then policy au regulations sio classified documents. You have to put them in the website, mtu aweze kuzi access, asome, nataka kwenda kuinvest Tanzania, what are the regulations, what are the do's and don'ts? Huwezi mtu akaja hapa afa anafika baadaye anambia hii ni haramu, unakuja kumstukiza hapa, ame travel all the way, avione ndani ya mtandao. Ndio maana ya hili swali, can an outsider reasonably access the country's maritime laws, regulations, see, maritime laws, regulations and policies? Inabidi ziwe accessible na mtu kama yuko nje ya nchi kwenye mtandao, mtu yoyote anaweza kuona na akaona kwamba kama policy inamfavor au haimfavor, akawekeza au asiwekeze. Nasema what do What do the existing maritime laws, regulations and the policies cover? Vina cover vitu gani? Hizo sheria mlizonazo zina cover mambo gani? Lazima mi identify kwa strategy, ndio mtatengeneza mkakati wa namna ya implementation. Na ndio maana hapa tukawa tuna kipengele kile cha hiki hapa hiki, implementation action plan. You cannot have an action plan ya hujui vitu gani ambavyo unavifanyia kazi. Are there known gaps? Are there known gaps or inadequacies? Katika hizo sheria zetu, are there known gaps and inadequacies? Yes. For example, kwa sisi Tanzania we have the gaps. We have the inadequacies or gaps. Ndio kwenye ile sheria tuliyoisema ya Merchant Shipping Act na Maritime Transport Act. Nchi moja lakini na sheria mbili tofauti. Hiyo ni gap. Sasa hiyo gap maana yake ni kwamba mtu anaweza akacomply kwa sheria ya kule kwa kitu ambacho huku kimekatazwa, lakini akaja nacho hapa ukashindwa kumhukumu kwa sababu kuna sheria halali inamlinda. Hilo ni gap kubwa sana na linaweza kuwa na disastrous consequences, kwa sababu kwa nini huku walikataza? Ina maana kuna kitu fulani waliona, lakini yule karuhusu economically. Kwa hiyo hizo ni gaps ambazo with the strategy mnazi identify na kuzipa solution kabla madhara hayajajitokeza. You should not wait for consequences. Mnaziangalia kabla madhara hayajajitokeza, you sort it out. How is the maritime law? How is the maritime law enforcement intended to work? Mnataka mfumo wenu wa sheria ufanyeje kazi? Unafanya kazi katika utaratibu gani? Baada ya kuwa mmesha set regulations, mnafanyaje enforcement? Enforcement ni ule, ina maana kusimamia utekelezaji. Je, mnatumia polisi? Mnatumia Coast Guard? Mnatumia Maritime Authority? Mnafanyaje? Kwa hiyo hiyo enforcement lazima iwe wazi. Are there any known gaps? Na kama pana known gaps, swali kama hili linajirudia hapa. Kama pana known gaps or inadequacies, lazima muone. Mfano, okay, labda tuna enforce kwa kutumia Marine Police. Tunajiuliza kama Marine Police wana equipment za kutosha? Kama ni Navy katika sehemu yao fulani wana equipment za kutosha? Sasa sisi kama nation, sisi wenyewe ndio tujitathmini. Je, panahitaji msaada au kuongeza nguvu? Labda kwa sababu sasa hivi tuna Marine Police na Navy, labda kutokana na jurisdictional responsibilities zao, labda kuna sehemu fulani kuna changamoto fulani. Sasa kuziondoa zile tufanyaje? Let's establish Coast Guard. Basi Coast Guard tumuestablish ili yeye afanye moja mbili tatu. Hii gap ambayo hawa wawili wanazo yeye afanye. Ni namna ambavyo tunaweza tukaona kama serikali inaweza ikaona wakati inaandaa hiyo strategy. Kwa hiyo these are the questions ambazo zinatakiwa ziwe posed. What institutions have naval or maritime law enforcement responsibility? What institutions have naval or maritime law enforcement responsibility? Lazima tuzi identify ni taasisi zipi ambazo zinasimamia hiyo enforcement. Je, ni Marine Police peke yake? Je, ni Navy? Je, ni Coast Guard? Je, ni TASAC? Je, ni ZMA? Je, ni KMKM? Lazima tuzitambue. Na je, hizo manpower zao, hizo manpower zao zikoje? What is their manpower? What is their manpower? Manpower yao ikoje? Ndio strategy yote inatakiwa yatambue hayo.
Lakini what equipment do they have? Ndio tulizungumza mwanzo kuhusiana na issue ya equipment. What equipment do they have? Kama hizo equipment zinafaa, hizo walizonazo zinatosha au vipi? Wametrainiwa vipi? How have they been trained? Je, wanawatrain vipi hao watu? Wamefundishwa tu on job training au wamepelekwa purposely kwenye chuo fulani kujifunza? Au mtu fulani, ah bana njoo, bila kuwa na sifa husika, kachukuliwa tu mtu bana, wewe nani? Okay, wewe sawa, njoo. Ukitaka kuwasha hapa, ukitaka kubonyeza bonyeza kile, hana background ya kile kitu. Au mnawatrain vipi? Is it on job training au mnawapeleka mahala maalum wanaenda kufundishwa chuoni? Au na kama kuna inadequacies yoyote au kuna gaps zozote, are there any inadequacies? Hili swali linakuwa linajirudia kila sehemu, sasa sina haja ya kulirudia. Kama pana gaps, known gaps au inadequacies katika implementation, katika training ya hawa au manpower au equipment, kama kuna gap yoyote inabidi iwe identified. What bilateral, regional or international obligations exist regarding maritime activities? What bilateral, regional or international obligations exist regarding maritime activities. Maritime activities. What bilateral? Bilateral between two countries. Regional inaweza kuwa group of countries, inaweza kuwa mfano East Africa, hiyo ni regional. Or international sasa ya kimataifa. Obligation ya maritime activities kama ipo. Do we have any bilateral or international or regional maritime activity? Kuna kitu mnafanya mfano search and rescue, mnaweza mkawa na regional search and rescue. Tukafanya mfano Tanzania, Kenya, Mozambique, labda Somalia, yani hizi nchi ambazo ziko karibu na East Africa, tukafanya nani yetu moja, regional yetu moja, regional search and rescue. Tukawa tunashare vifaa, tukawa tunafanya. Kwa vile lazima na hata kwenye kile kitu tunaita GICs vinaingia pia. Ukishakuwa na maswali kama haya yanakuguide nini cha kufanya. Na ndio maana unaona kila swali baadaye inafuatia na kuuliza, are there any existing gaps or inadequacies? Ina maana wewe katika ku identify ukiona pana gap, hiyo gap sasa itafutia solution. Utasema yes, there is a gap. What gap? Ni gap fulani. Okay, do the needful. If there is a gap, you do the needful. Kuondoa hiyo gap. Kwa sababu huwezi kuendelea kuishi na hiyo gap. Kwa hiyo kama pana gap, ufanye kile kitu ambacho kinatakiwa kufanya ili kuondoa hiyo gap. And what resources now? What resources? What resources are at the state's disposal? Are at the state's disposal for the use in the maritime domain. In the maritime domain. This list is not exhaustive. Sio kusema haya maswali haya tuliyoyataja ndio mwisho. No. You can have as many questions as possible kutokana na maritime domain yako, kutokana na zile challenge, zile nani nne tulitaja hapo. Vision ya MDA, opportunities, threats and challenges. Zile ndio zitakupa as many guiding questions as possible, lakini na how are you going to support these pillars, the governance, economic, environmental, legal, information sharing, military, etc. Hizo zitaendelea kukupa guiding questions kwa sababu wewe unajua, ndio wewe mwenye nchi unajua kila kimoja hapa nini. Kwa sasa hapa tunaposema what resources are there at state's disposal for the use in the maritime domain, ina maana kama taifa tukizungumzia equipment tulizo nazo, tuna resources zipi? Suppose tunataka kufanya search and rescue, do you have adequate facilities to carry out search and rescue? Tuna facilities za kufanya salvage, tuna facilities za kufanya nini? Kwa hiyo hiyo yote tunafanya assessment.
Na tukishafanya assessment, ina maana sasa ndio hiyo self assessment. Tukishafanya hiyo assessment yetu kwamba hapa tuna gap hili, tuna gap. Sasa haya magap tunayaondoaje? Kama taifa tunaweza, hatuwezi? Nini kifanyike? Labda tuwe tuna bilateral agreement na South Africa au na Kenya au na Somalia au na nani, basi kwa sababu yule ana capability hii hii hii, mnaingia mkataba, mnaingia makubaliano, mtasaidiana kwenye jambo hili na hili na hili na hili na hili. Ni vitu ambavyo vinakubalika as long as viko legally bound. Kwa hiyo kwa leo, kwa sababu tusirefushe sana lile somo, tuwe tumepata tu hayo maswali at least ya hii assessment moja, then next time, kwa sababu tulikuta tumetaja na mambo mengine mengi, tutamalizia hizi mbili kwa wakati mmoja, ya domain assessment na ya threat stroke challenges assessment. Pia tutaweka zile guiding questions zake kwamba when you are planning, when you are establishing a strategy, you need to have such kind of guiding questions, maswali ya kukuongoza kwa ajili ya kuona sasa ile strategy yako isije kuwa na gap wakati ndio kwanza umeitengeneza, kwa sababu tumesema strategy ni kama MDA, ni living document, ni kitu ambacho kiko hai na kinaenda na wakati. Kwa hiyo ili kiweze kuendana na huo wakati, usije kuwa umekitengeneza kikawa kime expire, ndio tunatoa guiding questions kama hizi, na hizo guiding questions maana yake lazima zipewe solution yake. Hizo guiding questions zote zinapewa solution kwenye strategy, kwamba tumeona tuna gap hili, then tunataka hiki ili ndio mambo yakamilike, lakini watatask zile organization ambazo ziko responsible na jambo hilo. Na baada ya kuzungumza haya, hii ndio at least in a nutshell tumeya compress haya, kwa sababu humu ndani kila moja humo ina maelezo ya kutosha, lakini tumejaribu kucompress. Nia ni kwamba watu angalau wapate hiyo awareness kwamba wanapotaka kuestablish maritime transport policy, basi wawe na MDA policy, wawe na plan action ya MDA, wa establish strategy, and then baada ya strategy sasa waje wa establish a national maritime transport policy, kwa sababu policy inaenda na strategy. Utakuwa na policy lakini utekelezaji wake ndio hii strategy. Kwa hiyo hivi ndio in a nutshell tulichokusudia at least kutoa kama mwanga, na baada ya kusema haya basi nikutakieni usikilizaji na ufuatiliaji mwema wa kipindi chetu cha Safiri na Merikebu. Mlikuwa nami Captain Konsi Mgawe, na nirudishe microphone kwa Captain Josiah.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company, huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Ni matumaini yetu mtazamaji wetu umefurahi sana na somo letu la leo ule ambao tunaandaliwa na mtaalamu wetu Captain Konsi Mgawe. Amezungumzia mambo mengi sana, alizungumzia MDA vision, akazungumzia opportunities, akazungumzia threat, akazungumzia assessment, akazungumzia mambo mengi sana yanayohusiana na somo letu la leo. Ndugu mtazamaji wetu, ni matumaini yetu umejifunza mambo mengi na mengi na mengi. Basi mtazamaji wetu, hatuna mengi, tunasema karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Ndugu mtazamaji, tunashukuru sana wadhamini wetu DMI, TASAC, ZMA. Hatuna mengi, tunasema mtazamaji wetu tunakushukuru, na wewe pia unaweza kuangalia kipindi chetu. Usisahau kubonyeza subscribe na alama kengele ili uweze kupata vipindi vyetu vya mara kwa mara. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.